Saa chache baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kwamba wanafunzi waliomaliza masomo yao ya KCSE mwaka jana wataanza kutuma maombi ya ufadhili wa chuo kikuu katikati ya mwezi Juni, hali ya kukata tamaa imezikumba familia za wanafunzi ambao bado hawajapokea vitambulisho vyao vya kitaifa ili kurahisisha uhamisho wao wa kujiunga na vyuo vikuu. Mwanahabari wetu Lea Nelima anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wanafunzi ambao wanakaribia kujiandikisha katika vyuo vikuu kote nchini wamesimulia uchungu wao katika kutafuta waraka huo muhimu wa serikali. Idara ya uhamiaji imethibitisha kwamba hitilafu kubwa ya mashine ya uchapishaji jijini Nairobi ndiyo ilisababisha kucheleweshwa kwa utengenezaji wa vitambulisho vya kitaifa. Amina Abdullah, mmoja wa waathiriwa, alipokea barua ya kukubalika kutoka Chuo Kikuu cha Pwani. Akiwa amelelewa na mzazi mmoja, Amina amejitayarisha kutumia shule kuandika upya historia ya familia yake, ila bado hajapokea kitambulisho chake.
ID tulifanya vetting for the past almost sasa ni 5 months, lakini bado haijakuja. So inakaa ngumu like kuapply hiyo loan ya HELB, na wengine tunafaa kujoin hizi campus na ni the main issue. Ni document inatumika, iko necessary.
Mwanafunzi huyu wa miaka 19 alituma ombi katika kituo cha huduma cha Kisii miezi iliyopita.
Na familia yetu haijiwezi kabisa, mtu kama mimi ndo first born wananitegemea. So inafisha tu moyo.
Mita chache kutoka kwa makazi ya Amina, tunampata Abdullah Mohamed ambaye jaribio lake la kutaka kupata kitambulisho katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita halijasaidia chochote.
Walituambia tu bado tusubiri, bado mashine inasumbua, ndio tusubiri subiri, lakini ndio tunaendelea kuongoja mashine, bado walituambia inasumbua, saa tuongoje bado.
Wenyeji katika eneo hili wanadai kuwa zaidi ya wanafunzi 15 bado hawana vitambulisho.
Hizo ID zimekwama, na kitu ambacho kwamba tunaomba serikali itusaidie kwa sababu hatuna uwezo na tuna watoto ambao wanatakiwa waende chuo kikuu.
Kulingana na kituo cha huduma cha kaunti ya Kisii, hali bado ni ile ile na watu ambao wameathiriwa watalazimika kusubiri kwa muda mrefu huku mji mkuu wa taifa ukishughulikia tatizo hilo. Mamia ya wazazi na wanafunzi nchi nzima bado wanaiomba serikali kusogeza mbele mchakato huo ili watoto wao wapate hati hiyo muhimu.
Kile ningeweza kuomba kama tunaweza pata usaidizi kutoka kwa serikali au wadhamini wa njia yoyote, lakini hali haiwaruhusu kuingia chuo kikuu, wanamalizia kuingia kutumia mihadarati.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.